Sasa shida ni nini? Mbona hutaki kunielewa? Hem, sogea kwanza. Unaogopa nini au maba unampaga Michael ya hivyo?
Hamna.
Sasa shida nini? Nitaaminije sasa kama unanielewa? Sogea babu, acha kuchekesha au vipi?
Sweet School tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani hatuli, usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare.
Vipi mambo? Ida, mbona unachekesha? Sogea, mnaogopa nini?
Hamna.
Ida, mbona uelewi kodi zangu mwanangu? Unajishaua nini? Nyie mnahusika, potea hapo. Au mwanangu anasemaje huyu mamkali? Wewe mpe kodi zangu kabla mimi sijaongea, kwa sababu mimi nikiongea hapa nitatisha.
Sasa hapo wewe ambacho uelewi nini? Yaani ambacho mjui huyu mwamba nini kwanza? Oya, huyu ndo blaza, afu sio blaza tu, ni blaza man, afu ile anaheshimika hapa. Yaani yeye ndo anaweza kaamua nini afanye afu nini aache.
Ile wewe unaelewa kabisa mwanangu, mimi nakuelewa kinoma tangia long time, si unajua?
Jamani, mimi nishakwambia sikutaki, sikupendi, mbona uelewi?
Tulia, achana na ule mshamba. Au mwanangu wewe unasemaje?
Achana na Michael, yule yule tuna mudu afu ile aongei kitu wala nini yani. Akijichanganya ile mwenyewe namkanda.
Wewe unazingua sana eh. Au nije nikutie mabao hapo kamwambia ule mshamba mwenzio au vipi?
Hamna.
Sasa shida ni nini? Mbona hutaki kunielewa? Hem, sogea kwanza. Unaogopa nini au maba unampaga Michael ya hivyo?
Hamna.
Sasa shida nini? Nitaaminije sasa kama unanielewa? Sogea babu, acha kuchekesha au vipi? Mimi mwanangu nakuelewa, ni hem niangalie kwanza. Wewe mtoto mzuri hivi hapo tunakuaje na ule mshamba bwege ule? Eh?
Oya mwanangu, sasa hapo kama vipi kale kagoma na kachapa naoa afu mtoto tunamfukuza geto bila kuchoka.
Eh. Naoa ishi. Oa bila kuchoka familia. Sasa nini? Tuondoke naye kama vipi?
Hakika.
Watondoke mamkali au vipi? Cheo basi baridi mwanangu, mimi nakuelewa kishenzi, unajua. Dogo unaonaje mdogo wake?
Tayari tuondoke bila
Baridi, tuondoke mamkali au vipi?
School tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri, utukutu mwingi darasani hatuli, usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare.
kuchoka.
Kuna swala ambalo linaendelea hapa na sioni wewe kulifuatilia. Kwa sababu kuna siku mimi nilikuwa kwenye vipindi na nadhani hii taarifa nilikupa, lakini siuoni wewe kulifuatilia hili swala. Yule binti mimi nilijaribu kumuuliza ni kipi ambacho kinakusumbua, lakini hakunipa majibu yoyote. Mpaka ilifikia hatua akawa analia. Sasa naomba utumie huu muda ambao hatuna vipindi, muite huyo binti na umuulize ni kipi ambacho kinamsumbua.
Kuhusu hilo haina shida na nitalifanyia kazi muda sio mrefu.
Sweet School tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao tulificha siri,
We Katuni, njoo hapa.
usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare yamejaa majeraha.
Hii tai ni ya shule gani? Mbona haifanani na suruali uliyovaa?
Yaani madam, nilikuwa napita naenda huko. Sasa nikawa nimekutana pale na walokole nikaokoka. Sasa ndo akasema kama hivi.
Yaani wewe kichwa chako ni kama jina lako. Nenda darasani kaniitie Jennifer.
Jennifer Kanumba.
Mimi na wewe hatuna matani.
Haya madam, naenda.
Sweet School tamu iliyojaa shughuli kwenye mabenchi ya mbao usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sare yamejaa majeraha. Shule maumivu iliyofunika furaha.
Morning sir.
Morning.
Madam, nimemleta Jennifer Kanumba mtuhumiwa.
Wewe unaweza kwenda.
Naweza kurudi?
Jennifer.
Abesa.
Nadhani huu ndio muda wa wewe kusema ukweli. Madam, Ongea naye.
Sawa, haina shida. Jennifer, sogea hapa. Taarifa zako mimi ninazo. Na nimeambiwa kwamba wewe ni mjamzito.
Hapana madam, mi sio mjamzito.
Naomba uniambie ukweli.
Ukweli ndio huo madam.
Una uhakika?
Ndiyo, nimeenda kupima hospitalini nimekuta sina mimba.
Unajua haya ni maisha yako. Na ukiwa kweli ni mjamzito, unaharibu maisha yako. Nyuma yako kuna familia yako inayokutegemea. Yaani ukibeba tu mimba, kila kitu umeharibu. Basi sawa. Kama una uhakika na hilo, nenda darasani kaendelee na kipindi.
Usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sale yamejaa majeraha. Ah, shule maumivu kwenye mabenchi ya mbao.
Jennifer,
Abe.
kwa nini umekuwa ni mtu wa kulia kila wakati? Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye una majonzi kila wakati? Kwa nini ni mtu ambaye umekuwa huna furaha kila muda? Yaani haijalishi shule, haijalishi tukiwa si mtaani, kote yani umekuwa ni mtu tu ambaye ni mtu wa kulia kila wakati. Hichi nini? Hivi ni kweli?
Ndiyo Omi. Omi, kila ambacho tulikuwa tunafikiria kumbe ni kweli. Nimeenda kupima leo, nimejikuta mimi mjamzito.
Usaliti tena ufichiki, mapenzi ya sale yamejaa majeraha. Ah, shule maumivu iliyofunika furaha. Ah, tuliandika majina ukutani tukizani na milele. Ah,
Jennifer, ina maana una mimba?
Ndiyo Omi.
Sawa, lakini nahitaji iwe siri.
Kwa hiyo unamaanisha nitoe mimba?
Yes, inawezekana.
Yaani Omi, mimi siwezi kutoa mimba.
Usinibishie.
Hapana Omi, naomba, mimi siwezi kutoa mimba.
Anyway, sawa. Basi mimi nipe muda wa kufikiria nini tufanye, na wewe ujipe muda wa kufikiria ni nini tufanye. Baadaye tutakutana, hata kama sio shule, tutayajenga.
Basi sawa.
iliyofunika furaha. Ah, tuliandika majina ukutani tukizani na milele. Ah.
Wewe Aziza, kulikoni siku hizi? Mbona jamaa namzingua? Shida nini?
Wewe naye acha kumtetea.
Sio niache kumtetea.
Nimemwona kwa macho yangu.
Acha hivyo.
Tufanye hivi.
Nisikilize Aziza, wewe ni mwanamke fulani unatambua kwamba mimi nakuelewa, lakini kwenye mafanikio milima na mabonde huwa haikosekani. Ndio maana hata kwenye barabara kuna bumps. Mimi bado nakuelewa, mbona nahitaji kuwa na wewe. Na kuna maisha baada ya shule. Mimi natamani tukimaliza shule tuje kuwa familia, yani baba na mama. Emiliana.
Umefikia wapi? Sio unaguna, umefikia wapi?
Aziza. Aziza.
Sinakuza umefikia wapi?
Emiliana, mbona wewe ni mshari sana? Yaani kila mahala wewe ni mtu wa kunifuata tu kunivuruga. Una shida gani?
Mbona Aziza mnafuatana fuatana?
Haya, nakusikiza, una shida gani?
Bana, nipe jibu langu.
Nadhani Stori yangu iko pale pale, haijabadilika. Nishakwambia toka siku yenyewe mimi sikuhitaji na sitaki kuwa na wewe.
Sasa sikia nikwambie. Kwa muda niliopoteza, kwa dakika nilopoteza, hata sekunde hata moja atalipia Aziza.
Iliyofunika furaha, tuliandika majina ukutani, tukizani na milele, kutoroka kuta za shule, tukifata kelelele kwenye kwaya na michezo tulionekana mashujaa, kumbe ndani ya vifua dhuluba inatuchafua.